Kwenye damu pia kuna parasites aina mbalimbali ambao tunaweza tukakutana nao huko. Kwa parasites tutaangalia mifano sita ya blood parasites, ya parasites ambao tunaweza kukuta kwenye damu, kama makundi sita ya parasites ambao tunaweza kukuta huko, ambao tuna damu mara nyingi tuna stain kwa kutumia Giemsa stain, kuna Field stain, Wright stain, Leishman stain na stain zote hizi za jamii ya Romanowsky, kwa sababu hawa ni eukaryotic organism, alafu wanatengenezea distinct nuclear tunaiona, tunaona cytoplasm ambao tofauti kati ya nuclear yake na cytoplasm ndio inatupa true identity wa organism kwamba ni organism wa namna gani. Kwa hiyo kwa kutumia oil immersion, kwa sababu oil immersion inatusaidia kwenye times 100 ku increase refractive index. Kwa hiyo tunapata hizi stain za namna hiyo. Kwa hiyo tuangalie mifano sita ya hawa parasites ambao tunaweza tukakutana nao kwenye damu ambao wanasababisha madhara tofauti tofauti. Kwa kundi la kwanza ni hawa kina Plasmodium species. Plasmodium species hawa ni ambao wanasababisha, ni parasites ambao wanasababisha malaria, ambao tuna parasites ambao wako kwenye jamii tano, ambao jamii ya kwanza ni Plasmodium falciparum, lakini tuna Plasmodium malariae, tuna Plasmodium ovale, tuna Plasmodium vivax na tuna Plasmodium knowlesi ambaye picha zake mara nyingi huwa hazipatikani kirahisi. Kwa hiyo Plasmodium knowlesi pia naye ni miongoni mwa parasites ambao wanasababisha malaria ambao tunaita ni Plasmodium. Lakini mfano wa pili ni Trypanosoma. Trypanosoma hao wanasababisha trypanosomiasis, eh. Hawa Trypanosoma ni ambao wanaosababisha trypanosomiasis, au trypanosomiasis imegawanywa kwenye makundi mawili. Kuna African trypanosomiasis ambayo inasababishwa na Trypanosoma brucei. Kwa hiyo kuna Trypanosoma brucei brucei ambayo ni nani pathogen, lakini tuna Trypanosoma brucei gambiense, kuna Trypanosoma brucei rhodesiense ambao wa Southern Rhodesia huko, lakini hao ni African trypanosomiasis ambao wanasababisha sleeping sickness au tunaita African trypanosomiasis. Lakini kuna Chagas disease au tunaita American trypanosomiasis, inasababishwa na Trypanosoma cruzi. Kwa hiyo Trypanosoma hao ni mfano wa pili wa parasites ambao tunaweza tukawakuta kwenye damu ambayo yeye pia ni protozoa. Kwa hiyo Plasmodium ni protozoa, Trypanosoma ni protozoa ambao pia tunawakuta ni unicellular, wote hawa ni seli moja. Tunawakuta kwenye damu. Lakini pia kuna hawa multicellular ambao tunaweza tukawakuta kwenye damu. Multicellular organism ambao hawa ni worms, ni nematodes ambao ni round worms hawa, Microfilaria species. Microfilaria hawa wanasababisha microfilariasis, wanasababisha filariasis, kama vile elephantiasis. Hawa wako wengi kwenye categories, wana makundi makundi tofauti na jinsi tunavyotofautisha hapo baada ya kuwa stained. Ni kama vile kuna Wuchereria bancroft, tuna Loa loa, tuna Brugia malayi, Brugia timori, Mansonella ozzardi, Mansonella perstans, jamii hizo. Kwa hiyo hawa ni microfilaria ambao ni very common ambao tunapata kwenye damu tunafanya blood analysis. Lakini tuna microfilaria, tuna parasites wengine ambao category number 4 ambao tunaweza tukawapata ni kama kina au tunaita Babesia, ambao kuna kina Babesia microti, Babesia divergens, lakini tuna Babesia duncani ambao tunaweza tukakutana nao. Hawa ni Babesia ambao pia tunawapata intracellularly, ni miongoni mwa intracellular parasites ambao wanakaa ndani ya red blood cells kama vile wanavyofanya kina Plasmodium, Babesia species. Kuna Leishmania species ambao wanasababisha leishmaniasis ambao pia ni protozoa wanasababisha leishmaniasis. Tuna Toxoplasma species kama vile tunavyosema Toxoplasma gondii ambayo inasababisha toxoplasmosis. Mara nyingi ugonjwa unatokea kwa watu ambao ni immunocompromised ambao kama vile HIV positive patients unakutana na toxoplasmosis. Hiyo ni mifano ambayo tunakuta kwenye blood.